Ya swali gani mtazamaji wa Mino Bongo na East Africa News, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia yetu bora. Kama ilivyoada, exclusive mfululu tunaendelea kuzimiminiza. Sasa hivi nimekuja kufanya exclusive interview na mwanadada mrembo mwenyewe kama unavyomuona, anaitwa Jojo. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh, unaendeleaje?
Safi tu.
Wow, kumbe una mwanya.
Kawaida.
Hivi mabinti wenye mwanya mna sifa gani hasa?
Wazuri, wana huruma, wapole.
Wazuri, wenye huruma, alafu wapole.
Eh.
Okay. Huwa una feel proud kuwa na mwanya?
Amna, kawaida tu.
Unaona ni kawaida.
Mm.
Okay, unaendeleaje lakini?
Fresh.
Rosari yako fulani hivi.
Mm.
Kwa nini?
Ya Kinyamwezi.
Kwa nini unapenda?
Naipenda kwa sababu mimi ni Mroma, kwa hiyo inanikumbusha kusali rozari. Yeah, ndio maana naivaa.
Sawa. Hongera sana, wewe ni binti mrembo.
Asante, kawaida.
Kwa wanaume tunasemaga wanazingatia engo, kama wanaume anachonga vizuri uso wake. Kwa wewe hapo tuseme umezingatia nini? Maana naona mdomo unaita.
Mimi kwa mwanaume nazingatia hela tu kwa kweli. Mambo ya yeye ngo amechonga, hajachonga atajua mwenyewe, lakini hela.
Kwa mwanaume unazingatia hela tu.
Hela tu.
Kweli?
Hela, muonekano. Mm.
Kwa hiyo wewe mwanaume akishakuwa na hela kwako kila kitu fresh.
Hela na muonekano. Nazingatia vyote, hela, muonekano.
Lakini yani akiwa na hela lakini ni mbaya kwako wewe hawezi kukupata.
Mimi mbaya simtaki. Ataniharibia watoto.
Atakuharibia watoto.
Ndio.
Kweli?
Mm.
Unamtaka mwanaume awe na hela lakini vile vile awe handsome.
Eh, handsome.
Okay. Kabila lako nani tena?
Mnyakyusa.
Wewe Mnyakyusa.
Eh.
Zipi sifa za mabinti wa Kinyakyusa?
Wazuri, wapole, wana shepu, wakarimu, wana upendo, wapambanaji. Wana sifa nyingi nzuri.
Okay.
Mm.
Una muda gani uko Dar kwa sasa?
Yaani mimi ndo nimezaliwa Dar. Kwa hiyo kunaweza na muda, yani tangu nizaliwe mpaka Mimi mwana Dar es Salaam.
Wewe ni mwana Dar es Salaam. Unaujua vizuri huu mji.
Sana.
Nini kina kukera sana Dar?
Usafiri jamani, foleni. Yaani Dar foleni jamani. Inakera sana. Yaani unatamani kuna sehemu labda una sherehe, labda unasema natakiwa uwahi, lakini usafiri changamoto plus na foleni, ni changamoto sana kwa Dar.
Okay. Hivi kwa vijana wa Dar, unaonaga vijana wa sehemu gani ambao miayusho sana wa kiume, huyo akija kukuapproach unasema nao?
Hey, wavana Sinza.
Sinza?
Sinza, Kinondoni, Mwananyamala, wapi Manzese.
Sinza, Kinondoni, Mwananyamala, Manzese.
Manzese. Yaani hizo sehemu tu, hapana kwa kweli.
Wanaume wa huko wataki.
Yaani walamba lips wamejaa kibao huko.
Wewe hutaki walamba lips?
Siwataki.
Kwa nini wengi hamtaki wanaume hao wanaolamba lips? Shida si wanajiita Wanyamwezi wenyewe.
Mimi Mnyamwezi sifagilii. Mnyamwezi roho, afu Mnyamwezi sio mavazi, wala sio kulamba lamba lips. Mnyamwezi roho.
Mnyamwezi roho. Ukisema roho unamaanisha nini?
Yaani Mnyamwezi unaweza ukawa na mwanaume Mnyamwezi alafu anajijali. Kwanza sifa ya mwanaume Mnyamwezi cha kwanza, yaani waga wanajizingatia wao. Sijui kuvaa, sijui kufanyaje, yani ni wao. Kwa hiyo ukishakuwa na mwanaume Mnyamwezi, wewe kuhusu kuhudumiwa ni sahau.
Kweli?
Wanakuwaga wachoyo alafu wabaili vibaya mno.
Du.
Ndo nakwambia hiyo.
Na wewe hapo umesema unamtaka handsome ujue.
Sasa tofautisha kuna handsome na Mnyamwezi. Yaani Mnyamwezi wewe anavaa fine, si nikwambie, yani ushaelewa, yani mwanaume akiwa Mnyamwezi na handsome.
Okay.
Handsome ni muonekano wake, labda mrefu mweusi au hivi, ana body fulani hivi, ehe. Lakini Unyamwezi yani anavaa tu manguo asioeleweka kama ameshuka huku sijui wapi. Alafu anakuwaga hata hana hela.
Wanaovaa milegezo vipi unawaelewa?
Anakuwaga hana hata hela, alafu abaili balaa mno.
Mwanaume akikutokea tu ile amekuja kukuapproach, kitu gani ambacho ni cha kwanza wewe unaangalia kwake? Yaani mwanaume ndo anakuja kukutongoza ghafla tu, cha kwanza wewe kucheki kwake, yani anapokusimamisha tu anaanza kukupiga sound, wewe unakagua sana nini?
Kiukweli kwa mara ya kwanza mwanaume akija akini approach. Yaani sijui nisemeje. Na
Yaani ndio ile tu kwamba anakutokea ghafla tu, habari binti, mimi naitwa fulani, nimetokea kukufurahia na nini, naona umekaa.
Muonekano wake kwanza. Yaani muonekano wake ndo unanipa mimi picha kwamba yuko wa hivi wa hivi. Japo nasema muonekano sio ndo mtu alivyo ndani, lakini first of all kwanza naangalia muonekano wake yani alivyokuja. The way anavyoongea yani. Hivyo.
Unapenda wanaume wanaovaa mabwanga au wale wanaovaa vile visuruali fulani vilivyobana?
Yani mimi sipendi mwanaume, yani mimi napenda mwanaume tu smart. Kwa hiyo anavaa mabwanga ndo lile kundi la Wanyamwezi.
Okay. Kweli?
Yani mimi napenda tu mwanaume smart.
Jojo, kuwa mkweli, mwanaume akikuomba namba, unamuomba simu kwamba naomba simu nikupe. Akikupa simu ya aina gani namba yako utoe?
Mimi simu yoyote tu namba sitoi. Yaani kama sijajisikia kukupa sikupi. Mimi simu yani hainishtui. Kwamba wewe sijui na simu gani, sijui simu gani, yani hainishtui.
Wewe unatumia simu gani?
iPhone.
iPhone gani?
13.
Kumbe?
Yeah.
Hela umetoa wapi?
Kwa nini anatoa wapi jamani? Sinafanya kazi jamani, nafanya biashara.
Ndio umenunua iPhone 10.
Nimejinunulia mwenyewe, nafanya biashara.
Okay. Okay. Sasa umetuambia hapa wanaume ambao wewe huwataki. Hutaki wanaume wa Kinondoni, Sinza, wapi Mwananyamala. Sasa ni nafasi pia ya kutaja sasa wanaume unaowataka ni wa wapi? Da, zile sehemu ambazo unajua kabisa kwamba ukienda ukimpata mwanaume wa hapa, jua umepata mwanaume kweli.
Wa Mbagala.
Mbagala? Kweli?
Alafu Mbagala kuna wanaume wametulia. Wanajielewa, ni vile tu watu hawajataka kuwapa fursa, yaani wadada hawajataka kuwapa fursa. Mbagala.
Kwa hiyo unapenda wanaume wa Mbagala?
Mbagala, Gongo la Mboto, Temeke.
Sawa.
Kiwalani.
Lakini Mbagala wanasema ndo kuna kiwanda cha Singeli.
Ndo napenda mimi. Ndo napenda.
Okay. Kabila ambalo ushawahi kukutana nalo kwenye dating ukasema hili hapa ndo kabila kiboko kwa wanaume ambao wanajua kupenda na wanajua kupana mapenzi.
Wasukuma. Wasukuma chana nao. Wasukuma. Alafu Wasukuma sio wachoyo. Yaani Msukuma akikupenda una enjoy sana, sio mchoyo. Wala sio baili na vitu vyake. Wasukuma bwana, tuwape maua yao.
Wao Wasukuma mapenzi wanayajua.
Yaani kupenda na yaani wakikupenda Msukuma, yani akikupenda na yaani anakupa kila kitu unachokitaka. Alafu sio wachoyo yani. Wanajali sana.
Okay. Wewe mwanaume akiwa na wewe kwenye mahusiano anafaidi sana nini?
Rudia.
Mwanaume akiwa na wewe kwenye mahusiano huwa anafaidi sana nini?
Anafaidi kwangu.
Kipi ambacho anakifaidi?
Na mapenzi jamani.
Kweli?
Vibaya mno na mapenzi.
Kweli? Kama yote.
Kama yote.
Hadi anachoka yeye mwenyewe.
Anachoka, hawezi kuchoka, anachokaje?
Achoki.
Yaani hawezi akachoka. Kwanza ananipigia simu leo nimemiss. Nimemiss vitu fulani yani kudekeza.
Kweli eh? Hivi unapenda wewe upike au upikiwe na mwanaume wako?
Mimi kiukweli napenda kupikiwa.
Mwanaume ndo akupikie.
Mwanaume ndo anipikie.
Chakula cha kupikiwa na mwanaume unaona kinakuwa na ladha gani?
Kinaamsha amsha yani.
Kina utamu wake.
Kina utamu wake.
Kweli. Ukiingia ghetto kwa mwanaume kitu gani ukiona tu unaboeka unasema hapa ghetto hamna lolote?
Mimi ndo ya chooni nimekaa humo ndani. Ni mimi nakerekwa. Yaani ukiingia ghetto kwa mwanaume unakuta kuna mindoo ya chooni imekaa humo ndani. Yaani Hamna kitu.
unajua hamna kitu. Sasa mindoo ya chooni ina shida gani?
Yaani ndo za chooni inabidi ziweke hata huko chooni, lakini unakuta unaingia ghetto jingine, unakuta kuna mindoo ya chooni humo humo. Ni shida shida, vyombo vichafu.
Okay.
Changamoto.
Ukienda ghetto kwa mwanaume ukikuta godoro gani unakereka?
Mimi godoro hata sizingatiagi lakini.
Wewe ukienda ghetto wewe godoro lolote fresh.
Lolote tu.
Lolote fresh. Okay. Lakini kitu gani ambacho ukiingia ghetto kwa mshikaji wako hutaki kikose, yani hutaki hicho kikose, unataka lazima kiwepo?
Cha kwanza yani friji.
Kwenye friji kuna vitu ambavyo unaweka wewe au kuna vitu unatarajia uvikute?
Natarajia nivikute.
Wewe unatarajia kwenye ghetto la mwanaume kwenye friji yake kusikose nini na nini?
Wine, Matunda, chocolate, ice cream.
Okay.
Yeah.
Umewahi kuachika mara ngapi?
Sijawahi kuachika.
Hujawahi kuachwa?
Sijawahi kuachwa.
Kweli?
Kweli.
Ushawahi kuacha wewe?
Kuacha ishawahi.
Ushawahi kung'ang'aniwa na mwanaume?
Kung'ang'ania sina hiyo bahati.
Hawakung'ang'anii.
Hawaning'ang'anii.
Kwa hiyo ukimwacha ndio inakuwa imeisha hiyo.
Eh, itakuwa na yeye alikuwa anatamani kuniacha.
Okay. Kwa sasa hivi uko na mwanaume wangapi kwenye maisha yako tangu umeanza kudate?
Wa pili.
Mwanaume wa pili. Wewe ni mtoto wa 2000 na ngapi?
2008.
2008?
Eh.
Sure.
Sure.
Kweli?
Kweli.
Okay. Watoto wa 2008 mna sifa gani?
Tunapenda kweli.
Mnapenda kweli.
Tunadeka. Sio wachoyo.
Sio wachoyo nyinyi?
Sio wachoyo.
Nyimani nyimani.
Hatunyimani, kunyimana dhambi.
Okay. Okay, sawa. Mimi nikushukuru kwa time yako Jojo. Nadhani tumepiga stories za kutosha, nikuachie nafasi ukafanya mambo mengine, au sio?
Haya, fresh.
Haya.